Jina la Yesu Kristo, nalibariki lisaa hili la neno la Mungu. Mungu likapate nafasi kwenye masikio ya watoto wako na kwenye mioyo yao. Neno hili likawafungue katika jina la Yesu. Neno hili likawaponye. Mioyo yetu iko wazi tayari kupokea. Roho Mtakatifu, shuka utuhudumie katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Tukae. Mchana huu ni kipindi kizuri kabisa ya kujikabidhi mbele za Bwana ili uweze kufunguliwa. Tumekuwa katika ulimwengu na Zaburi 34 mstari wa 19 unasema, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaponya nayo yote. Kwani sisi tuliookoka tunatembea juu ya matatizo ya ulimwengu. Hata kama unapita katika shida, katika majaribu, katika tabu, kuna Mungu mbinguni. Wengine hawana matumaini, akiangalia mbele, akiangalia nyuma, akiangalia kando, hana msaada. Lakini wewe kama mtu wa Mungu, ukishindikana mbele na nyuma, kando na kando, unakuangalia juu mbinguni. Msaada wangu utapatikana kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa tukipambana na kufunga kwa ajili ya magonjwa. Ulimwenguni kumemwagwa magonjwa ya kila aina yenye majina na yasiyokuwa na majina, lakini Mungu ni mwaminifu. Lisema, niliyechukua magonjwa yenu yote msalabani, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tu wazima. Tunaombea watu, Mungu anawafungua. Bwana asifiwe sana. Na kuwa na mateso mengi ya umaskini, ya uhitaji, ya ukata, pesa zinakosekana, lakini bado tunayo matumaini tukisema kwamba pamoja na vita ya kukosa pesa bado Mungu atasimama kuwa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali yake. Bwana asifiwe sana. Ona, mara moja Mungu anafungua milango, baraka za pesa zinakuja. Bwana asifiwe sana. Tunaombea matatizo ya watu mbalimbali, matatizo ya ndoa, matatizo ya watoto, tunaombea na Mungu anafanya mpenyo, watu wanafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Wenye mapepo waliofungwa kwa njia mbalimbali na majini mahaba, wengine wamefungwa hawawezi kuolewa. Maana jini mahaba ni shetani mwenye wivu. Jini mahaba akikuingia linajifanya ni mwanamume, usiku linatokea linalala na wewe kama mwanamume. Ndio haya. Halafu linakuwa na wivu. Kumbuka, hakulishi, hakuvishi, haongei na wewe, hakusaidii lolote, lakini linakuwa na wivu tena. Ni pepo hiyo. Kama msichana ukitaka kuolewa, anakataza usiolewe. Unachumbiwa unaachwa, unachumbiwa unaachwa, unachumbiwa unaachwa. Kama ni mama sasa umeshaolewa, anafunga tumbo la uzazi usizae. Jaribu jaribu, mimba haingii. Akiona kwamba mimba imeingia, yeye anaporomosha bila mimba. Ikiingia inatoka miezi mitatu minne, pengine miezi 6, yaani ili mradi ahakikishe upate mtoto. Lakini katika matatizo haya yote tunafunga na kuomba, bado watu wanafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Mama mmoja anasema, huyu ni mtoto wangu, mimba yangu ya 6, watoto wote wamekuwa wakitoka, naona hivi hivi toto langu la kike kubwa limetoka, naliona hivi hivi. Madaktari wanajaribu bed rest nini, lakini nashindwa. Waambie mimba hii njoo. Akapata mimba akaja. Kwanza kumwambia tangu mwezi wa kwanza, hakuna cha bed rest, hakuna cha nini. Nasema Mungu ana uwezo wa kutungisha mimba, lakini pia Mungu ana uwezo wa kuzalisha mtoto. Bwana asifiwe sana. Na watoto ni zawadi kwa Mungu. Mungu lazima atakupa zawadi. Mwaka huu utanyonyesha. Kila tukimuona mwaka huu utaitwa Mama John. Mwaka huu Mungu atakutendea muujiza. Mimba ikawa miezi 9, akajifungua kwa njia ya kawaida, akaja na toto lake nene kubwa kilo 4.5. Bwana asifiwe sana. Linalia manake kama ni yao. Bwana asifiwe sana. Lakini pia haleluya, matatizo mengi watu Wana matatizo tunasema pia kwa ajili ya nguvu za giza, lakini sio nguvu za giza tu, lakini pia kuna uchawi. Kwa hiyo tumesema leo mchana huu tutashughulikia wale wote ambao umetupiwa nguvu za kichawi, umetupiwa nguvu za kichawi kazini, pengine mtaani kwako, pengine nyumbani kwako, pengine ulienda kijijini wakakutupia. Watu wamefunga na kuomba, unaona majibu hayaji. Sasa tuko wengi na maombi ya wengi yana nguvu. Tutavuta uwepo wa Bwana mchana huu utafunguliwa. Ukiona watu wanaishi vizuri na mke wake, jirani anaona wivu, basi atawafanya mgombane mpaka mwachane. Anaona kwamba hao watu wanapendana sana, kila wakati angalia jinsi wanavyotembea wote, wanarudi wote, wanafunga tumbo la uzazi ukawie kuzaa. Hey, watu wakuseme wewe mgumba, kumbe sio mgumba, ni mkono tu wa mtu umekufunga. Shetani anamtumia sana sana mchawi. Najua wachawi ni ajenti wa shetani ili kuweza kuvuruga amani na furaha ya watoto wa Mungu. Kile ambacho kingekuja leo anakisogeza kije baada ya miaka 10, lakini leo shetani tumemgundua ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku maalum ya kushughulikia kila jini, kila pepo, kila uchawi wa kaburini, uchawi wa baharini, uchawi wa kila mahali, wa kijijini, wote leo mtafunguliwa kwa jina la Yesu. Wachawi wanachofanya ni kukufunga. Mbuzi aliyefungwa hawezi kwenda mbali zaidi ya kamba. Wewe ni msomi, wewe na madigrii, unatakiwa kwenda Ulaya, unatakiwa kusafiri nchi na masafa masafa, anafunga miguu yako. Kwa hivyo wewe kama ni safari za kazini, utaambiwa tunaenda Mbeya, naenda mpaka Mbeya, unarudi. Niko safari kikazi Mbeya, nenda Morogoro, nikuwa semina Morogoro, wenzako nasikia fulani ameenda New York City, fulani ameenda Washington, mwingine alienda London, mwingine alienda wapi. Sasa wewe kwa sababu umefungwa unaishia kamba ya uchawi. Lakini leo mchana huu kila kamba ilikufungwa, kila kifungo kilichofungwa tunaenda kukifungua kwa jina la Yesu. Lazima uwekwe huru kwa jina la Yesu. Tumeomba kwa ajili ya maadui wengi wa watu wa Mungu, lakini pia mchawi ni adui yako. Na kisha uchawi pia kuna watoto, yani kuna wachawi wanafunzi, yani lena. Kama dereva akiendesha, kama ni bado ndio anajifunza, anawekewa L nyuma ya gari yake anawekewa jina L, maana huyu ni lena, mpishe, msaidieni, bado hajui kuendesha. Vile vile kuna washirikina. Washirikina ni wachawi kazini, yani wachawi mafunzoni. Ni mbaya. Washirikina si wengi Tanzania, wengi hawafanyi kitu bila kwenda kwa waganga. Jumamosi watu wengi wanaenda kwa mafundi, hawa wanasema naenda kwa babu, sio babu yako kuzaliwa, lakini mganga wake. Hawa ni washirikina, wenyewe hawajui, lakini wanaenda kwa watu wanaowajua, lakini kazi inafanyika, bado wanakuwa waharibifu. Sasa kati yetu kuna watu wanaoharibu wenzao, pamoja na kwamba kuna magonjwa ya Mungu, yako magonjwa ya kurogwa, hayo ndio tunataka tuyashughulikie. Pamoja na kwamba unapata tatizo la kawaida, hiyo tunajua, lakini yako matatizo yanayoletwa na wachawi. Kwa hivyo tunataka kushughulikia uchumi wako, pengine hauendi mbele sababu watu wamekuonea wivu ulivyokuwa unainuka, wamekufunga ili uweze kukaa mahali pamoja. Wako watu wanakalisha watu mahali pamoja wasiendelee mbele. Wako watu wanazuia watu wasiwe na hatua ya kuendelea mbele ya mafanikio, lakini waende kukaa pamoja. Leo tumesema ni ibada ya kuvunja nguvu zote za kichawi, nguvu zote za kufungwa na mapepo na majini yanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kanisa. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 8. Nasoma kwanza, baadaye tukianza tuingie moja kwa moja kwenye maombi. Unaanzia ule mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 13.
Alafu tena mstari wa 18. Simeoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa mataifa ela wa Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alivyoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Mstari wa 18, hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekea mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama za Mungu zinapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Mungu alibariki neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba hiyo ni agano jipya. Wakati wa mitume, Yesu Kristo akiwa ameshaenda mbinguni, mitume wakianza huduma, walikutana na mtu mchawi, na yule mchawi alifanya maajabu ya kushangaza, na watu wote walimsikiliza, wakubwa kwa wadogo walimsikiliza. Lakini kwa nguvu za Mungu, kwa mahubiri ya Filipo akaokoka, kwa nguvu za Mungu akabatizwa. Na alipokuwa anaona kumbe ni maajabu kuliko yale aliyokuwa anafanya, akasema hey, kama mambo ni hivi, basi na mimi ninaomba ninunue hizi nguvu za Roho Mtakatifu ili kila ninayemwekea na yeye naye apate kujazwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi angalia, nguvu za Mungu ni kubwa kuliko nguvu za shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huyu alikuwa anafanya maajabu ya kushangaza, lakini alipoona watu wa Mungu aliwatamani. Tulikwenda kule Geza Ulole, kulikuwa na bwana mmoja anafanya maajabu. Nyumbani kwake kulikuwa kumejengewa ua, pale kulikuwa na mtambo wa uchawi, uchawi wa kabila mbalimbali. Alikuwa na vitabu vya Kurani, alikuwa na uchawi wa tunguli, alikuwa na vyungu, alikuwa na vitu vya aina mbalimbali, alikuwa na Biblia pia. Watu walishangaa kwa kazi alizokuwa anafanya yule kijana Kasim. Tulipoingia kuhubiri mahali pale, nguvu zake zikashindwa, akatuma mishale yake ikapasuka kioo chake. Wengi mnaujua huu ushuhuda, lakini mwisho ameokoka, sasa hivi ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Sisi ni watoto wa Mungu, tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Wanapopuliza zirudi kwao kwa jina la Yesu, wanapokutupia ziwarudie wenyewe kwa jina la Yesu, wanapopuliza zipeperuke ziwafikie wao na watoto wao kwa jina la Yesu. Watu wengine wanatembea tu, unaona anakunyatia nyumba, unashangaa mtu anijua huyu mtu anafuata nini? Kumbe anafuata unyayo wa mtu. Ukamwona anaenda, namfuata polepole, anainama, anachukua, atakuwa ameokota nini? Kaokota unyayo pale alipokanyaga yule mtu. Yeye pia anataka aibe nyota yako, aende katembelee na nyota yako, anataka aibe kibali chako, aende katembelee kibali chako. Wengi wameibiwa vibali vyao, wengi wameibiwa nyota zao, walikuwa wanang'ara, sasa hivi wamefifia kabisa, wala hawasikiki kabisa. Wengi walikuwa wamepanda juu kibiashara, sasa hivi hawezi kushika hata shilingi 100. Angalia pia na wakati unapotoa pesa, sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe sana. Mtu akikuomba hela, wengine hiyo hela ndio anaenda kukumaliza nayo. Sasa ndio nasema huyu bwana, huyu mchoyo, sio mchoyo. Unaogopa unayempa ni nani? Ni kweli omba omba. Lazima tuzikemee kwa jina la Yesu. Lazima tushughulike, tuwafungue kwa jina la Yesu. Kumbe mtaenda wapi? Mwende kwa waganga. Si lazima mfunguliwe nyumbani mwa Bwana. Wewe ukisema mimi sina adui ni uongo. Kila mtu ana adui. Hata kama humjui lakini anakuchukia. Kwa hivyo unakuta kwamba mambo mengine yanakunasia. Sasa ni vizuri kuhakikisha kwamba Ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja jamani. Wangapi wangependa kufunguliwa mchana huu? Amen. Ni dua yangu na maombi yangu wote muweze kufunguliwa. Sio roho lazima ishughulikiwe. Tukitaka watu hapa na wote ndoto mbaya ni si mnaona kama pepo inawacha watu. Yapo hata kama hauyaoni. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja. Nani leo kanisa? Hata Agano Jipya pia, yale Matendo ya Mitume anasema ya kwamba kulikuwa na mchawi. Sio kwamba ni kitu cha kutunga, wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mmeelewa? Huyo ndio mchawi. Sasa kama wao wametamka, wamekunuizia, wamekunenea, mimi ninaenda kutegua vyote kwa jina la Yesu. Maana Bwana asifiwe sana. Yule Yakobo akamlani nani? Mtoto wake Ruben, si ndio? Akasema, we Ruben, umeenda kulala na mke wangu mimi, si mama yako mdogo? Hakika utakuwa mtu mkubwa, hakika kufa utakufa, hakika mambo yako yatanyoka, hakika, hakika, hakika. Musa akaja akasema, Ruben, ulitamkiwa mambo mabaya. Mimi Musa kama mtumishi wa Mungu ninajinyima nikalala sakafuni na kukuombea. Leo ninakuambia utaishi kwa jina la Yesu. Wamekutamkia utakuwa mtu mkubwa, manake cheo hamna, manake mafanikio hamna, maana wenzako wanajenga wewe utakuwa unaangalia, manake wenzako wanaendesha magari wewe utakuwa unaangalia. Hao wametamka wao. Angalia. Mimi mtumishi wa Mungu, Mungu aliyenipaka mafuta, nakwambia Mungu ataenda kukuinua kwa jina la Yesu. Mungu atakupa cheo kwa jina la Yesu. Mungu atakupa biashara kubwa kwa jina la Yesu. Mungu atakupa watoto kwa jina la Yesu. Mungu atakupa mume mwanangu kwa jina la Yesu. Bwana pewe sifa. Wachawi wamekufunga kwamba si lolote si chochote, huyu atakaa hapa hapa tena, ndoa yake iwe miaka 6 tu, alafu iharibike, afukuzwe kama mbwa koko. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi natamka leo, kila aliyekufunga, kila aliyekuharibia, katika jina la Yesu, uchawi umrudie mwenyewe na watoto wake kwa jina la Yesu. Shetani ameshindwa, amekutamkia uugue wewe mtu mgonjwa, kila saa uende hospitali, ukipata hela zote ni hospitali. Tunatengua mchana huu kwa jina la Yesu kila magonjwa ya kutupia yawarudie wao kwa jina la Yesu, wapate watoto wao kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nimeona walivyofunga watoto wako, watoto wake wao wanamtesa. Amezaa lakini awe kama hajazaa. Mbaya. Uwe na watoto alafu hawakusaidii, si mbaya sana? Basi vitoto vyake viwe vifwega. Haya tunasema viwe vijinga. Akili iwe ndogo kama sisimizi. Haya ametamka wao, lakini mimi mchungaji wako, nakutamkia baraka kwa jina la Yesu. Watoto wako wakang'are, watoto wako wakatende makuu kwa jina la Yesu.
Kama mapambo. Mwanzo nimefanya kazi kusomesha, alafu kitoto nikiangalia tu hivi kwa vipi, hekiwe tu kinazunguka jikoni, bafuni, mama mama mama. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Leo nawafungua watoto wako kwa jina la Yesu. Watoto wako watasoma na watafanya kazi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watoto wako wataendelea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mabaya hayatawapata kamwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bishop la Hesabu 23:23. Ukienda pale mstari wa 25, maandiko anasema yule Balaamu anasema hivi, Malaki yule nani? Malaki anasema hivi, anasema wewe Balaamu, kama ukuweza kuwatamkia wale laana, kwa nini ukuweza kuwatamkia laana?